Aprili 7 mwaka huu, Tanzania inatimiza miaka 6 tangu kifo cha Steven Kanumba. Usiku wa kuamkia siku hiyo hautasahaulika kamwe kwa mashabiki wa filamu Tanzania. Asante kwa kukua kwa matumizi ya mitandao ya kijamii, enzi hizo Facebook ikiwa maarufu zaidi kuliko mengine, habari zilianza kuenea haraka mithili ya bluu inavyoingia kwenye shati jeupe. Wengine waliokuwa wamezima simu zao ili wasisumbuliwe na ujumbe ama miito ya usiku, waliamka na kuzikuta habari kwa majirani, redioni ama baada ya ujumbe wa simu uliokuwa pending kuingia. Kanumba hatuko naye tena. Nini? Hili ni swali ambalo wengi waliliuliza kwa sauti ya kupaza kuashiria jinsi walivyoshtushwa na habari hii mbaya. Kuanzia asubuhi ya Jumamosi ya April 7 mwaka 2012, mada iliyokuwa imetawala katika mitandao ya kijamii ilihusu kifo cha Kanumba. Navyo vituo vya redio na runinga ilibidi visitishe matangazo ya kawaida na kufanya vipindi maalumu kwa kuwahoji watu wa karibu na Kanumba ili kuyajibu maswali mengi yaliyokuwa yakivizunguka vichwa vya wananchi wengi waliomfahamu. Maelfu ya watumiaji wa mitandao ya kijamii waliendesha mjadala mrefu kueleza ni kiasi gani wameumizwa na kifo cha Kanumba, msanii wa filamu aliyekuwa na mafanikio zaidi kuliko msanii yeyote kwenye filamu. Sababu ya kifo chake ndiyo iliyoongeza uchungu zaidi wa msiba huo. Na ndiyo siku hiyo umma ukafahamu uhusiano wa siri wa kimapenzi uliokuwepo kati ya Kanumba na Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Wengi walipatwa na mshtuko mkubwa baada ya kusikia habari kuwa Lulu ndiye aliyekuwa chanzo cha kifo chake. Ukweli wa kilichotokea usiku huo nyumbani kwa Kanumba uliendelea kutojulikana hadi mwisho mwa Oktoba mwaka jana, wakati wa mfululizo wa usikilizaji tena wa kesi hiyo ya tangu mwaka 2012. Lulu alipanda kizimbani kwa mashtaka ya kusababisha kifo cha star huyo. Lulu alijitetea mahakamani hapo akisema,
Alivyoanza kunipiga nikataka kukimbia, akawa ananikimbiza na taulo huku akiwa peku, na mimi nilikuwa naogopa kupigwa, huku akiwa na panga lake alilolitoa uvunguni mwa kitanda. Marehemu alianguka mwenyewe na kujigonga kwa nguvu na kuinuka akitapatapa. Nilimwambia Seth kuwa Kanumba amedondoka na akajaribu kumwamsha, hakuamka. Akasema anaenda kumuita daktari. Alivyosema anaenda kumuita daktari, na mimi nikaondoka nikiogopa anaweza akaamka akaanza kunipiga. Niliondoka nikawasha gari kuelekea Coco Beach kutuliza akili. Nilivyofika Coco Beach, meseji zilianza kusambaa kuniuliza kuwa nasikia Kanumba amefariki. Nikampigia Kidume ambaye ni rafiki yake Kanumba kumuuliza Kanumba yupo hospitali gani niende kumuona. Akaniambia wewe usije hospitali, niambie uko wapi. Tukakubaliana tuonane Bamaga. Tulivyokutana Bamaga, alikuwa kama anataka kuongea na mimi. Ghafla wakaja askari kunikamata na kunipeleka Oysterbay polisi. Nilipofika Oysterbay nilikuta watu wengi sana, niliyemtambua ni Ray. Nilijua Kanumba amefariki nikiwa polisi. Nilipomkuta Ray Oysterbay polisi nikajua Kanumba amekamatwa kwa sababu ya makelele niliyokuwa nayapiga kule. Nikajua watu walisikia. Kwa namna yoyote ile mimi sijasababisha kifo cha Kanumba, na mimi ndiye niliyeshambuliwa na marehemu.
kwa upande wa daktari bingwa wa uchunguzi wa magonjwa ya binadamu Innocent Mosha kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, aliieleza mahakama kuu alichobaini baada ya kufanyia uchunguzi mwili wa msanii huyo kuwa aligundua ubongo wa marehemu ulitikisika na mishipa kujaa damu. Dr. Mosha alisema alikabidhiwa maiti ya Kanumba aifanyie uchunguzi hospitali ya taifa ya Muhimbili na aligundua ubongo wa marehemu ulitikisika na mishipa kujaa damu kupelekea kukosa hewa hadi mauti kumpata. Hata hivyo, ushahidi wa Lulu haukuweza kumwachia huru. Novemba mwaka jana alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kwa kumuua bila kukusudia Steven Kanumba. Taarifa za kipindi hicho toka kwa madaktari waliomfanyia uchunguzi Walidai kuwa Kanumba alifariki kutokana na mtikisiko wa ubongo ambao kitaalamu unajulikana kama brain concussion. Tulianza kuufanyia uchunguzi mwili wa marehemu kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 6:45 mchana na tukagundua kuwa marehemu alifariki kutokana na mtikisiko wa ubongo, kwa kitaalam brain concussion, alisema daktari huyo. Alisema Kanumba alipata mtikisiko wa ubongo ambao husababisha kufeli kwa mfumo wa upumuaji, yani cardio respiratory failure. Kilichomuua hasa ni mtikisiko wa ubongo ambao endapo unatokea katika sehemu ya nyuma ya ubongo, cerebrum, huua kwa haraka, alisema daktari huyo, na kuongeza kuwa mtikisiko wa ubongo wa nyuma husababisha matatizo ya mfumo wa upumuaji na hilo lilionekana katika mwili wake. Baada ya ubongo wake kutikiswa kwa nguvu, mfumo wa upumuaji ulifeli na ndio maana tumekuta kucha za Kanumba zikiwa na rangi ya bluu, huku mapafu yake yakiwa yamevilia damu na kubadilika kuwa kama maini. Hizo ndio dalili za kufeli kwa mfumo wa upumuaji. Mtu aliyepata mtikisiko wa ubongo huweza kutokwa na mapovu mdomoni na hukoroma kabla ya kukata roho, na ndivyo ilivyokuwa kwa Kanumba kabla hajafariki, alisema. Daktari mwingine aliyeshiriki katika uchunguzi huo, ambaye pia aliomba jina lake lisitajwe, alisema ubongo wa mwigizaji huyo ulikuwa umevimba na kushuka karibu na uti wa mgongo na hivyo kuathiri mfumo wa upumuaji. Alisema sehemu ya maini na majimaji ya machoni ya marehemu vilipelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali ili kubaini endapo kuna sumu au kitu kingine katika mwili huo. Hakuna asiyemfahamu Steven Kanumba nchini Tanzania. Hata kwa wasio wapenzi wa filamu hawakuweza kuikwepa sura yake. Jina lake liliendelea kutajwa na watu wa rika mbalimbali. Kifo chake kwa miaka mingi bado kimeonekana kama ndoto, na mashabiki wengi waliendelea kuamini kuwa wangeamka kutoka kwenye ndoto hiyo. Mbaya ni kuwa hatorudi tena. Steven Kanumba alikuwa ni kijana mwenye kipaji na mtu aliyewashawishi waigizaji wengi Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa maneno yake mwenyewe, mshindi wa tuzo ya mwigizaji bora wa kike wa tuzo ya sinema zetu mwaka 2018, Wema Sepetu, asingekuwa mwigizaji bila ushawishi wa Kanumba.
Well, kusema ukweli, mi naweza kusema kwamba mimi nisingekuwa movie star kama isingekuwa Kanumba. Mimi nisingejiingiza kwenye mambo ya filamu kama isingekuwa Kanumba, kwa sababu yeye ndo alioniingiza kwenye masuala ya movie. Mimi kwanza nilikuwa sijui hata kwamba nina talent ya kuigiza. Nilikuwa yani I didn't know that I could do that, kwa sababu from there kwanza ni ndo nilikuwa niko fresh from Miss Tanzania, unajua eh? Kwa hiyo ni mimi nilikuwa tayari nimeshajiweka kwamba mimi I'll always be a model, na mimi hapa my plans from Miss Tanzania mwaka wangu ukiisha naenda into modeling. Kwa mimi hata sikufikiria kwamba nitaingia into acting. Nilikuwa tunawaangalia kwenye TV, naangalia movie zao, napenda and that's it, lakini sikuwahi kufikiria kwamba na mimi siku moja nitakuja kuambiwa action na nitaambiwa cut. Unaona? Lakini thanks to him, thanks to this brother, akaingia in my life na akaniintroduce kwenye tasnia ya movie. Kusema kweli, in the beginning nakumbuka tulikaa akaniuliza, hivi unaweza ukalia? Nikamwambia no. Kwanza yani nilishtuka nikamwambia naomba please usiniingize kwenye movie, mimi siwezi. Akaniambia no, mimi nimekuuliza tu unaweza ukalia? Nikamwambia mimi nalia mpaka nikiudhika. Akaniambia je, unaweza ukafanya yani ukaact kama mama mlokole au mwanamke mlokole au mwanamke ambaye ameshika dini sana? Nikamwambia hii mimi Muislamu, unipeleke kwenye ulokole wapi na wapi? Akaniambia no, nikikuangalia I see you got talent, na ndio maana nikakwambia mimi sioni uniqueness yangu, lakini mtu ambaye ananiangalia anaweza kaona kwamba I got this uniqueness. Kwa hiyo alivyoniangalia akaniambia kwamba nikikuangalia naona kwamba una talent, unaona, lakini haujajitambua bado, lakini mimi I'm going to bring this talent out, nitakuintroduce kwenye movie. Nikamwambia I cannot do movie, unaona. Akaniambia you will do this movie kwa sababu mimi sioni mtu mwingine yote, utafanya wewe. Ndo akanipa script ya Point of No Return. Kunipa script ya Point of No Return, nimeenda nayo nyumbani, nasoma ile role ya Dina, nikasema Mungu wangu siwezi, unaona. Akaniambia no, kesho utakuja, nitakuintroduce kwa bosi wangu, utaona naye, utaongea naye and then we'll know from there. Nikamwambia okay.
The next day tukaenda kwa Mtitu Game pale. Bosi wake alivyoniona tu akasema huyu ndo Dina. And I'm like, no, mimi naogopa, yani I was still scared, unaona, kwa sababu yani sijui, yani sijawahi kujipicture kwamba nita act, yani sijui yani, unaona. Kanambia no, you will do good, unaona. Kwa hiyo I was scared na nini, yani mpaka zile process zote za kuingia kambi, yani ikawa ni kwa sipo, yani it's not me. Na kuja kujigundua kwamba kweli kumbe this is not a dream, this is real. Siku hiyo ambaye tunaanza kushoot scene ya kwanza, and I'm like, naambiwa haya twende action, sijielewi, natetemeka, kamera kibao. Yes, sio kwamba naogopa camera, but then yani this time I'm acting. It's not like I'm in front of the camera, I'm posing, I'm modeling, unaona. Kwa hiyo this time I'm acting, I'm playing a role. So I did it the first time, and fortunately, yani without even me yani kuamini kwamba nimefanya vizuri, sikuwa na take 3 sijui take 4, yani mimi ilikuwa ninaenda tu, yani nilifanya tu, yani boom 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 mpaka mwisho. And I was so good in it, and I was like, God, kumbe I have talent. So kitu ambacho nakumbuka kusema ukweli, naweza kusema kwamba I thank him in one way or another, kwa sababu if it wasn't for him mimi nisingeingia kwenye tasnia ya filamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho naikumbuka and I'm very grateful, kwa sababu until today I'm in it, and I'm in it to be in it, and I'm in it to win it. So I thank him.
Kanumba ameacha urithi ambao unahitaji kuendelezwa. Amechangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya filamu za Tanzania, tasnia inayomkosa kwa kiasi kikubwa. Kuthubutu kwa Kanumba kulimfanya apate mafanikio sio tu Tanzania bali na nje pia, pamoja na kufanikiwa kuwa na kampuni yake mwenyewe ya filamu. Alikuwa amefikia kuwa nyota wa Afrika nzima baada ya kuigiza katika filamu moja na mmoja wa waigizaji nguli Afrika, Mnigeria Ramsey Nouah. Devil's Kingdom ilithibitisha kuwa sasa Kanumba amefika mbali na ni tishio kubwa kwa wasanii wa Afrika. Katikati ya mwezi Disemba mwaka jana, Ramsey alikuja Tanzania na kutembelea kaburi la rafiki yake huku akizungumza kwa uchungu kumkosa rafiki yake huyo. Inatia majonzi makubwa kwa kuwa Jumanne ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2012, kupitia ukurasa wake wa Facebook, Kanumba aliandika kuwa Devil's Kingdom ingeonyeshwa katika jumba la sinema la Silverbird mjini Accra, Ghana. Hiyo ilikuwa ni ishara kuwa jina lake lilikuwa likienea kwa kasi katika nchi zilizo mbali kijiografia na Tanzania. Kulikuwa na taarifa kuwa Kanumba alikuwa amesaini mkataba ambao ungemfanya awe star kuliko wote Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa nyaraka zilizofikia mtandao mmoja, mkataba huo ulikuwa mnono na ulisainiwa mida ya saa 11 jioni. Akiongea kutoka Hollywood nchini Marekani, meneja wake wa kimataifa Prince Richard, ambaye ni mzaliwa wa Ghana, alisema kuwa mkataba huo ungemfanya Kanumba aigize filamu tatu ambazo hata hivyo hakusema angelipwa kiasi gani na zingefanyika Accra, Ghana. Filamu hizo ni Bleeding Love, President's First Love na Charity. Kifo cha Kanumba kilikuwa ni pigo pia kwa Richard na timu yake. Ikiwa ni miaka 6 sasa tangu kifo chake, bado pengo lake linazidi kuwa kubwa zaidi, hasa kutokana na ukweli kuwa filamu za Tanzania zimepoteza kabisa umaarufu wake miaka ya hivi karibuni. Laiti kama angekuwepo, mambo yangekuwa tofauti kabisa. Kujituma kwake kulikuwa na hamasa kubwa kwa waigizaji wengine ambao nao walikaza kamba kuendana na kasi yake. Iwapo angekuwepo hai leo, huenda angekuwa amepata nafasi kama waigizaji wengine wa Afrika Mashariki akiwemo Lupita Nyong'o wa Kenya na Daniel Kaluuya mwenye asili ya Uganda walioigiza kwenye filamu mbalimbali za Hollywood. Hii ni kwa sababu umaarufu wake ulikuwa ukiongezeka kwa kasi na alikuwa na bahati kubwa ya kupendwa. Ni kweli tunaweza kumsahau wakati fulani Kanumba, lakini kamwe hatuwezi kusahau alivyotufanya tujisikie. Alituchekesha na kutuliza kwenye filamu zake. Kanumba alikuwa jembe. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.